Ishu ya Diamond Platnumz kuchaguliwa kwenye tuzo za BET imeweza kuwaibua watu wengi sana wakitoa maoni yao kuhusiana na yeye kuchaguliwa na kutaka sapoti ya Watanzania katika ushindi wa tuzo hizo za BET Awards. Kitu ambacho kimeweza kumuibua mwanasiasa mkongwe kutoka hapa Tanzania, Tundu Lissu, ambaye kwa hivi sasa yuko kule nchini Ubelgiji na akifanya shughuli zake za kisiasa kule. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz kutajwa kama mshiriki na anahitaji support kutoka kwa Tanzania ili aweze kushinda tuzo hizo za BET kama Best International Act. Tundu Lissu ameweza kujibu moja ya tweet za mashabiki huko Twitter, akasema, "Kaka Goodluck, mapenzi hayalazimishwi. Uzalendo sio kuunga mkono kila kitu cha nchi yako hata kama hakistahili. Diamond Platnumz sio Roma Mkatoliki au Nay wa Mitego au mrithi wa Bob Marley. Hajawahi kusimama kwenye haki au kupinga maovu ya nchi hii. Mimi binafsi simuungi mkono." Ni maoni ya Tundu Lissu ama ni maneno ya Tundu Lissu ambayo ameweza kuyaposti kwenye ukurasa wake wa Twitter, akimtuhumu Diamond ni msaliti, ni mtu ambaye sio mzalendo. Kama angekuwa mzalendo basi yeye angeanza kuonyesha uzalendo wake kwa kutetea haki za Watanzania wengi ambao maybe wamekuwa wakifanyiwa uonevu. Hayo ni kwa mujibu wa maoni ya Tundu Lissu. Anasema amewataja Nay wa Mitego na Roma Mkatoliki kama watu ambao ni wapambanaji wa haki. Na hilo limekuwa likifahamika wakiwa wamekuwa wakitajwa na wanaharakati ama wanasiasa mbalimbali kama watu ambao wanapambania sana haki za watu wengi. Lakini bwana, hiyo haijaishia hapo. Kule Twitter mtu mmoja anafahamika kama Kigogo. Kigogo bana ameweza kutoa ya kwake kuhusiana na swala hili la Diamond Platnumz. Hajabaki nyuma, Kigogo naye ameweza kusema maneno kama haya, na mimi nachukua kama ambavyo yameweza kuandikwa hapa, au sio? Na yeye amezungumzia swala hili hili la Diamond kuhitaji support kutoka kwa Tanzania. Ametumia lugha ya Kiingereza, amesema why Burna Boy deserves BET Award mwaka 2021, 2021. He is not only hugely talented but conscientious. He stood with the people of Nigeria in his song dedicated to the victims of the Lake Gate massacre as a castigated president, army chief, etc. Lakini bado akaendelea kusema kwamba Diamond yeye kupitia nyimbo yake ya Bora Nikae Kimya aliweza kuamua kukaa kimya baada ya Tanzania kuwa iko kwenye matatizo, lakini bado yeye aliendelea kuimba Bora Akae Kimya. Anasema compare by Burna Boy dedicated to victims of Lake Massacre in Nigeria versus Acha Nikae Kimya, Let Me Stay Quiet by Diamond Platnumz in the face of rising human rights violation in Tanzania. Ambayo in enforced disappearance, illegal detention. Unaona bana. Kwa hivyo Kigogo yeye amelinganisha nyimbo mbili kati ya Diamond pamoja na Burna Boy. Diamond yeye alisema akae kimya kwenye situation ambayo watu walikuwa wanaonewa, wanapotea, wanauawa na vitu kama hivyo. Yeye akaimba nyimbo Bora Nikae Kimya, lakini Burna Boy yeye aliimba nyimbo baada ya yale mauaji ya Lake Massacre kule nchini Nigeria. Na unaweza kulinganisha, ni vitu viwili tofauti kwa mujibu wa yeye ambavyo ameweza kuandika. Anasema I really can't see BET Awards going to an artist who advocated staying silent when were committed in his country. These awards should be about rewarding talented and service to the community. We are living extraordinary times and need music artists to step up. Yeye anasema hafikirii wala hategemei kuona tuzo ya BET na kwenda kwa mtu ambaye yeye ameamua kukaa kimya juu ya nchi yake ambayo ipo kwenye hali mbaya ama inapitia kwenye hali ngumu sana. Anasema ni bora Kumpa tuzo hii mtu ambaye yeye ameamua kusema juu ya maovu ambayo yanaendelea kwenye nchi yake, au sio? Bwana, hayo ndio maoni ambayo yameweza kutolewa na wanasiasa hawa kuhusiana na Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava ambaye kwa hivi sasa anawania tuzo ya BET Awards. Wamejaribu kulinganisha ubora wa wasanii hawa, vitu ambavyo wanavifanya, umeona kwao sio sahihi kwa yeye kuweza kupata tuzo hii ya BET Awards kama Best International Act. Asante sana. Hii ni siasa. Ni stori za siasa. Unaweza kusubscribe kupata taarifa zetu zote. Usikae kimya kama ambavyo jamaa aliamua kukaa kimya. Subscribe, bonyeza neno subscribe alafu itakuja alama ya kengele kusudi twende sawa.